Ya kujenga tabia ya kuweka akiba kupitia TFDA Weka SACCOS, ambapo katika sesheni hii tunaangalia maana ya mindset. Na tunapoangalia mindset, tunasema mindset ni jinsi ambavyo wewe unavyoona mambo kwa lugha nyepesi kabisa, jinsi ambavyo wewe unaona mambo. Kwa hiyo tunapozungumzia mindset ni sawa sana vile kama mtu umevaa miwani. Kwa the way ambavyo unaiona dunia au unaiona kitu baada ya kuvaa miwani na jinsi ambavyo unaweza kwa handle problems na kufanya maamuzi, ndio tunasema hii ni mindset. Kwa unaweza ukawa nimetolea mfano wa kuvaa miwani. Ukivaa miwani unaweza ukadhania kwamba sasa hivi ni usiku, kumbe ni mchana. Kama ni mchana, kama miwani ni ya giza. Kwa unaweza ukadhania kwamba ni usiku, kumbe ni mchana. Kwa hiyo mindset yako ni ya muhimu sana katika kuhakikisha kwamba namna gani unavyoona vitu na unachukua hatua. It's very important. Ndio maana kwenye kozi kama hizi za kufanya maamuzi ya kuamua kuweka akiba ni vizuri pia ukaanza kuswitch mindset yako. Kwa hiyo ya kwanza ni kujua maana ya mindset, ni jinsi ambavyo unaviona vitu, jinsi ambavyo wewe unafikiria kuhusu wewe mwenyewe na dunia inayokuzunguka au na mazingira yanayokuzunguka. Ndivyo tunasema hiyo ni mindset. Sasa mindset definition peke yake haitoshi. Mindset huwa zinakuwa za category kubwa mbili. Kuna watu wanaitwa wana growth mindset na kuna watu wengine wanaitwa wana fixed mindset. Ukiwa una growth mindset ni wakati pale ambapo kila wakati unakuwa una ile utaratibu au unaamini unaweza ukajifunza kitu kipya au ukaimprove. Unaamini kwamba unaweza ukajifunza na kufanya improvement. Hapo tunasema unakuwa una positive mindset. Ukiwa unaamini kwamba haiwezekani, ukiwa unaamini kwamba haiwezekani na hauwezi ukachange, tunasema hapa unakuwa sasa una fixed mindset. Kwa kuna mtu anakuwa na kitu yani akiona nacho tu, kuna mtu ana tabia, mtu anasema hichi hakiwezekani, tunasema huyu ana fixed mindset. Lakini kuna mwingine anasema okay, nafikiria naweza nikajaribu. Kwa hiyo always anafikiria kwamba anaweza akajifunza na anaweza aka improve. Kwa hiyo hata kama kwenye kuweka akiba, ukishasema kwamba kuweka akiba haiwezekani, mindset ikawa hivyo, it's true, hautaweza kuweka au kuongeza akiba. So ukijua hizi tofauti kwa mindset ni nini na tunazigawanya kwenye magrupu gani, it's very important kwenye hizi hatua za mwanzo mwanzo. Kwa hiyo tunasema mindset ndio ambayo ina affect jinsi ambavyo wewe una face challenges na jinsi ambavyo una deal na setbacks na jinsi ambavyo una chase malengo yako. Kama una malengo, jinsi ya kuyafikia au kutokuyafikia, goals, mindset ndio inayo dictate. Kama una face challenge, mindset yako ndio inafanya nini, ina dictate unaweza ukaface vipi hiyo challenge yako. Kama umepata setback, umepata kitu ambacho kimekuvunja moyo, kimekufanya nini, namna gani mindset yako ikoje kuhusiana na hilo jambo, ndivyo ambavyo unaweza ukadili nalo kwa urahisi. Kwa hiyo ukiwa una growth mindset uko kwenye advantages, ukiwa una fixed mindset unakuwa kwenye disadvantage, kwa sababu always wenye fixed mindset waga hawawi bora siku mpaka siku. Kwenye positive mindset huwa wanakuwa bora siku mpaka siku. Kwa hivi ndivyo mindset tunavyoidefine katika lugha ya Kilayman. Sasa mindset kuidefine peke yake haitoshi, ni kuielewa concept yake. Concept ya mindset kwanza ni series of events. Mpaka ujenge mindset kuna series of events. Tunaanza na taarifa ambazo unazipata, tunakuja hiyo taarifa zinapitia kwenye vitu gani tunaviita windows, madirisha ambayo yanaruhusu hivyo taarifa zipite. Halafu tunakuja kuziprocess, brain yako ina process namna gani ina process hiyo hiyo taarifa uliyoipata, imani gani unajenga wewe baada ya kuwa processed, unajenga imani gani, then mwisho wa siku inakuja kuleta mindset. Kwa hivyo vyote vinakutawaliwa. Kwa hiyo hivi vitu tunavigawanya kwenye makundi mawili. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavitawala. Naposema unaweza ukavitawala ni kama vile mambo ya taarifa, ni taarifa gani uzipate wewe, una control kupitia televisheni, kupitia whatever the source, watu kuwasikia, una control. Unaweza ukaamua kusema mimi natafuta taarifa za namna gani, iko ndani ya control yako. Windows hizi ndio zile organs za fahamu. Unapata information kupitia masikio, kupitia macho, kupitia a lot of zile organ sense zile viungo vya fahamu vile ndivyo ambavyo tunavipata information kupitia hapo. Sasa ni namna gani unavitumia hivyo?
Unaruhusu nini kiingie na nini kitoke, kina dictate brain ina process nini. Brain huwa ina process vile vitu ambavyo wewe umeviruhusu kuviingia. Kwa hiyo ndivyo process inavyokwenda. So upande wa pili tunasema ni subconscious. Subconscious ni vile vitu ambavyo sasa wewe huna control navyo, yani vinatoka, unajikuta tu yani unafanya, umetengeneza kama addiction ya kitu, huna control nacho tena, yani huwezi ukaishi bila labda mtu mwingine kunywa chai asubuhi, bila kunywa kahawa, bila kunywa soda, yani asipokunywa ajisikii vizuri, lakini ameanza kuruhusu kuvipata, then mwisho wa siku amepata addiction, anajenga imani navyo, na mwisho wa siku inakuwa mindset yake iko toward that direction. So tunasema hizi information wapi tunazipata? Huwa tunazipata maybe kupitia walimu, kupitia wazazi, kupitia marafiki, mentors wetu, vyombo vya habari, vitabu, movie na kadhalika. Kwa hivi ni vitu ambavyo pia inabidi uwe navyo makini, kwa sababu vina impact kwenye mindset yako. Vina impact kwenye mindset yako. Kwa mfano tu walimu wakikupa attitude ya kwamba uajiriwe, nafikiri wengi ndio tumekulia huko. Walimu walitujengea information ya kwamba kuajiriwa ndio mafanikio, na ndio imeleta problem kwenye sehemu kubwa sana ya nchi kama zetu kama za Tanzania. Then baada ya hapo window, tunasema hizi ni organs sasa. Hizi ni organs ambazo wewe unaziruhusu ziweze kupitisha hizo taarifa ambazo umezipata. Hapa tunazungumzia vitu kama organs za kama tulivyosema. Sasa hizi ni sense of organs. Kwa windows ni kama nilivyosema, unaruhusu nini zipite kwenye sense zako za organ. Unaruhusu vitu gani uviangalie, unaruhusu mambo gani uyasikilize, unaruhusu nini ukifanya. Tunasema hizo ni part ya, ni sehemu ya pili, hatua ya pili. Hatua ya tatu tunakuja kuzungumzia kufanya processing. Inaanza processing. Sasa hapa unaanza kutoka ile conscious inaanza kupungua, subconscious inaanza kuingia, kwamba baada ya kuruhusu taarifa ziingie, kuna brain ina process. Sasa brain ku process inategemeana na kitu tunaita volume na intensity. Ni kwa kiasi gani hiyo taarifa unairuhusu ingie. Kama everyday wewe unaruhusu taarifa mbaya mbaya tu uzipokee au zenye negativity zipo ziingie kwako, brain pia na yenyewe ina process the same way. Unaicondition brain kuprocess ile taarifa na kuanza kuiamini. Ndio maana wakati wengine waga wanasema uongo ukizungumzwa sana waga unakuwa kama ukweli. Uongo ukizungumzwa sana unakuwa kama ukweli, kwa sababu ile volume na intensity, how frequently unasikia hiyo information. Kwa hivyo hizo items mbili, volume and the intensity, zina muhimu sana katika brain yako kuprocess. Hiyo ni kitu cha muhimu sana. So manake hapa unatakiwa ujiepushe sana na volume ya information ambazo unazipata zile ambazo sio nzuri, na ujiexpose kwenye taarifa nzuri kuzipata, kwa sababu ukizipata utajenga positive attitude, ukizipata nani utajenga negative attitude. Then baada ya hapo unajenga imani. Then ukishajenga imani sasa, hapa ndio ikishaingia kwenye imani, conscious yako inapotea. Yaani ndio maana utashangaa watu wanasema ukiingia kwa mgongo wa imani, kwa mfano imani za dini, imani za kishirikina, hata profesa anaweza akafanya kitu cha ovyo mpaka unamshangaa kwamba inakuwaje profesa aamini kwenye hiki, kwa sababu ameshajenga imani. Then ukishajenga imani ndio unakuja kutengeneza kitu kinaitwa mindset. Ndio unakuja kutengeneza kitu kinaitwa mindset. Sasa mindset ndio kama nilivyosema, sasa inaweza ikawa positive pia au inaweza ikawa negative. Always waga tuna strive watu wajenge positive mindset. Always watu tuna strive watu wajenge positive mindset kuhusiana na jambo fulani. Ukiwa na positive mindset, definitely utakuwa una growth mindset, utakuwa unachukulia mambo positively na utakuwa inakusaidia. So hii ndio maana ya mindset. Hope utakuwa umeenjoy. Tuonane katika kipindi kinachofuata.